Klabu ya Liverpool imeweza kuvunja rekodi ya soka ya Uingereza na hii ni mara baada ya kufikia makubaliano na Newcastle United kumsajili mshambuliaji wa Kiswidi Alexander Isak kwa ada ya euro milioni 125. Dili hili linafanya mchezaji katika historia ya ligi kuu England, likivunja ile rekodi ya usajili wa Florian Wirtz wa euro milioni 116 iliyodumu muda mfupi akisajiliwa msimu huu kutokea Bayer Leverkusen. Sasa Isak anatarajiwa kufanyiwa vipimo vya afya siku ya leo Jumatatu tarehe 1 kabla ya kusaini mkataba wa miaka 6 Anfield. Liverpool walikuwa wameshawasilisha ofa ya euro milioni 110 mapema mwezi huu ambayo ilikataliwa, lakini mara hii wamerejea na dau kubwa zaidi lililowashawishi Newcastle kuachia mchezaji wao bora zaidi wa msimu uliopita. Sasa uhamisho huu unaashiria kutimia kwa malengo ya Liverpool chini ya kocha Arne Slot ambaye alihitaji mshambuliaji mwenye kiwango cha juu ili kuendeleza zile mbio za kulinda taji la ligi. Kwa upande mwingine, Newcastle wanakabiliwa na changamoto za kifedha chini ya sheria za Financial Fair Play. Dau hilo ni kubwa sana, limewapa nafasi ya kujipanga upya. Kwa mashabiki wa Liverpool, usajili huu sio tu taarifa njema bali pia ni ishara kwamba klabu hiyo iko tayari kushindana na vilabu vinavyoongoza Ulaya. Kwa Arsenal ambayo imechapwa na Liverpool bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu jana siku ya Agosti 31, ni kwamba Manchester City pia ni moja ya changamoto mpya kwao, kwani sasa wanakabiliana na timu ambayo imeongeza nguvu kubwa kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa ada ya euro milioni 125, Alexander Isak sasa anaongoza orodha ya usajili ghali England. Amewapiku Florian Wirtz ambaye nimekuambia hapo awali amesajiliwa kwa euro milioni 116. Moises Caicedo amesajiliwa kwa euro milioni 115. Enzo Fernandez amesajiliwa kwa euro milioni 106.8, lakini Declan Rice milioni 100 na euro milioni 105. Hivyo ameingia rasmi sehemu ya juu top 5 ya usajili ghali kabisa katika historia ya Uingereza. Hii inamaanisha Liverpool pia wamevunja rekodi yao ya ndani pia. Awali mchezaji ghali zaidi walikuwa wamemsajili ni Darwin Núñez kwa euro milioni 85 kutoka Benfica mwaka 2022. Usajili wa Isak unaonyesha ni kwa kiasi gani thamani ya wachezaji imepanda, huku klabu zenye historia kubwa zikilazimika kutoa fedha nyingi zaidi ili kupata wachezaji wa kiwango cha kimataifa. Usajili huu pia ni ishara kwa mashabiki na wadau wa EPL. Ligi ya England inaendelea kuwa kivutio kikuu cha wachezaji mashuhuri duniani. Usajili 10 zaidi katika historia ya ligi kuu England ni namba 1 ndio hiyo Alexander Isak, kama ambavyo nimekuambia ametoka Newcastle United hadi Liverpool. Lakini Florian Wirtz kama nilivyokuambia, Enzo Fernandez kama nilivyokuambia, Moises Caicedo kama nilivyokuambia, Declan Rice kama nilivyokuambia, Jack Grealish yeye huyo alisajiliwa kwa euro milioni 100 akitokea Aston Villa hadi Manchester City. Hii ilikuwa ni mwaka 2021. Romelu Lukaku anashika namba hiyo akiwa na imesajiliwa kwa euro milioni 97.5 akiwa ametokea Inter Milan hadi Chelsea. Lakini Mykhailo Mudryk alisajiliwa kwa euro milioni 89 akiwa anatoka Shakhtar Donetsk hadi Chelsea. Antony euro milioni 86 akitokea pale Ajax hadi Manchester United mwaka 2022. Lakini Harry Maguire euro milioni 80 akitoka Leicester City hadi Manchester United, hii ilikuwa mwaka 2019. Kwa hiyo tukianza namba 1 anasimama ni Alexander Isak, lakini namba 2 ni Florian Wirtz, namba 3 ni Moises Caicedo, namba 4 Enzo Fernandez, namba 5 Declan Rice, namba 6 Jack Grealish, namba 7 Romelu Lukaku, namba 8 ni Mykhailo Mudryk, namba 9 ni Antony, 10 ni Harry Maguire. Kila jina kwenye orodha hii linabeba simulizi kubwa. Fernandez alisajiliwa baada ya kung'ara na Argentina kwenye kombe la dunia. Rice alihusishwa na klabu nyingi kabla ya Arsenal kumaliza na dili lake, lakini huku Grealish akiweza kuweka ile rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza wa Kiingereza kusajiliwa kwa euro milioni 100. Orodha hii pia inadhihirisha nguvu ya kifedha ya vilabu vya London, Manchester na Merseyside pia. Sawa, lakini kwa muktadha wa dunia bado ada kubwa zaidi ya usajili inashikwa na Neymar ambaye alihamia Paris Saint-Germain akitokea Barcelona kwa takriban euro milioni 200 mwaka 2017. Usajili huo ulitikisa soka na kufungua ukurasa mpya wa ada kubwa zisizokuwa za kawaida na hadi sasa haijavunjwa. Mbappe naye alijiunga na PSG akitokea Monaco kwa zaidi ya euro milioni 165 mwaka 2018, wakati Philippe Coutinho alihamia Barcelona kutoka Liverpool kwa karibu euro milioni 142 mwaka 2018. Orodha hiyo ya juu inakamilishwa na Joao Felix aliyesajiliwa na Atletico Madrid kutokea Benfica kwa euro milioni 113. Lakini Ousmane Dembele alihamia Barcelona kutoka Borussia Dortmund kwa takriban euro milioni 112. Kwa hivyo ada ya Isak ya euro milioni 125 inamweka nafasi ya 4 kwenye orodha ya wachezaji ghali zaidi duniani. Anaingia moja kwa moja ndani ya tano bora akimpita majina makubwa kama Felix na Dembele na kubaki nyuma ya Neymar, Mbappe na Coutinho pekee. Hii inamaanisha Isak sio tu usajili ghali bali pale Uingereza, bali pia anakuwa sehemu ya historia ya dunia, mmoja kati ya wachezaji wachache waliofikia kiwango cha ada kinachovuka euro milioni 120. Umeionaje? Imekaaje hii? Mimi langu jina Ali Swaleh Mshana, sina la ziada. Bye bye.